Aina tatu za watu. Unawajua? Muulize. Bwana asifiwe sana. Ya, tunapojifunza aina tatu za watu, unaweza kuwa tayari kuna aina za watu wako unaowafahamu wewe zimekujia kwenye kichwa chako. Ni sawa, kwa sababu pia inawezekana na hao ni aina tatu za watu. Lakini nataka tujifunze kwa namna nyingine tuweze kuwajua aina tatu za watu, lakini tujifahamu sisi ni watu aina gani katika hao aina tatu za watu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu na wewe utakuwa miongoni mwa hao, katika kundi mojawapo utakuwemo humo, na unaweza ukatamani kuwa kundi jingine, lakini sifa zako automatically zikakuweka kundi fulani. Bwana asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Bwana asifiwe sana. Tunajifunza aina tatu za watu. Bwana asifiwe. Mungu alipomuumba mwanadamu, maandiko yanasema alimuumba kwa sura na mfano wake. Haleluya. Kwa sura na mfano wake. Kwa hiyo Mungu alikiumba kiumbe ambacho kina sura yake, lakini kina mfanano wake. Bwana asifiwe sana. Lakini kadri maisha yalivyoendelea hapa duniani, mwanadamu alipofanya dhambi, kuna kitu kiliingia ndani yake. Nimekuanzia mbali uweze kunielewa ninachomaanisha. Kuna kitu kipya ambacho Mungu hakukiweka kiliingia ndani ya mwanadamu, na hicho kitu kinaitwa dhambi. Bwana asifiwe sana. Na hicho kitu kinachoitwa dhambi kilibadilisha kile ambacho Mungu alikiumba ndani ya mwanadamu. Alimuumba mtu kwa sura na mfano wake, lakini kilipoingia kitu kingine kiliondoa sura na mfano wa Mungu ndani ya mwanadamu. Niliwahi kufundisha hapa somo inaitwa sura ya Mungu. Tunakumbuka eh? Sura ya Mungu tulijifunza kidogo, lakini leo nataka nizungumze hizi aina tatu za watu ambazo zipo, au aina za watu ambao wapo hapa duniani kwa ujumla wake. Bwana asifiwe sana. Kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 14. Waraka wa kwanza wa Korinto sura ya pili mstari wa 14. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema hivi: basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyu ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Mstari wa 15, lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Aina ya kwanza ya mtu wapo hapa kwenye hii mistari. Aina ya kwanza anaitwa mtu wa asili. Mtu wa asili. Mtu wa asili. Aina ya kwanza ya mtu ni mtu wa asili. Na maandiko yanazungumza, anasema huyu mtu wa asili hana uwezo wa kuyatambua mambo ya rohoni. Bwana asifiwe sana. Hana uwezo wa kuyatambua mambo ya rohoni. Hana namna ya kuextract, namna ya kutenganisha kati ya jambo la rohoni na jambo la mwilini. Kwa hiyo maandiko yanasema hivi, huyu mtu anayatemu au anayachukulia mambo ya rohoni kuwa upuuzi. Haleluya, haleluya. Sio kwa sababu mambo ya rohoni ya kipuuzi, no, ni kwa sababu hana uwezo wa kuyaelewa. Kwa hiyo yeye anayaona ni ya kipuuzi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu yeye hana uwezo wa kuyaelewa mambo ya rohoni, huyu mtu wa asili anayaona hayo mambo ni ya upuuzi, hayana maana kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa kwa maana nyepesi, mtu wa asili ni mtu ambaye hajakutana na Yesu, hajaokoka. Ni mtu ambaye hajaokoka. Ni mtu ambaye Yesu hajafanyika kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Nimekwambia hivi, Mungu alipomuumba wanadamu alimuumba kwa sura na mfano wake. Na ndani ya mtu kulikuwa na Mungu. Haleluya. Kwa sababu ni sura na mfano wa Mungu, manake ndani ya mtu kulikuwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa alipofanya dhambi, Mungu aliyekuwa ndani ya mwanadamu alitoka nje, akabaki mwanadamu wa asili asiye na Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu mtu asiye na Mungu, asiyeokoka, anaitwa mtu wa asili. Na hawa ni watu ambao wako wengi sana huko duniani. Ukienda huko wako wengi sana. Watu hao wana mitazamo yao, wana fikra zao, kuna namna wanafanya mambo, kuna namna wanaongea, kuna namna wanaishi.
Kwa sababu wao ni watu wa asili. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa asili anaweza kuwa mtu mwema tu machoni pako. Anaweza kuwa mtu anayefanya matendo mazuri tu ukimtazama. Anaweza kuwa mtu unayemuona ni mzuri tu, anasaidia watu, anasaidia wenye mahitaji, ni mtu tu mwema wakati mwingine. Wakati mwingine ni mtu mwema tu. Ila as long as hajampa Yesu maisha yake ni mtu wa asili. Kwa nini? Kwa sababu wakati wowote tabia yake ya asili inaweza ikaonekana. Haleluya. Kwa sababu hajawa kwenye mazingira yanayo activate tabia yake kuonekana, unaweza kumuona ni mtu mwema tu. Ila ukitaka kujua ni mtu wa asili, kuna wakati tabia yake ya asili, tabia ile ya dhambi, nilikwambia hapa, can you imagine? Adamu na Eva ndio waliokula tunda, si ndio jamani? Lakini matokeo ya dhambi kwa haraka haraka yalitokea kutoka kwa Kaini. Nilifundisha hapa, si ndio? Kaini alipata idea ya kumuua Habili. Nani alimfundisha kwamba kuna kifo? Nani alimfundisha kuua? Hakuwahi kufa mtu yoyote. Yeye ndiyo mtu wa kwanza kufikiria kuua na akatekeleza. Nini kilitokea? Manake ndani ya Kaini kulikuwa na asili, alikuwa ni mtu wa asili. Haleluya. Kwa alikuwa anatembea, anaenda kutoa sadaka, alifanya mambo yote, lakini ndani yake kulikuwa na asili kwa sababu hakukuwa na Mungu. Haleluya, haleluya. Mtu huyu wa asili wakati wowote anaweza kufanya jambo lolote ambalo wanadamu wote wanaweza wakashangaa, wakasema huyu sio binadamu wa kawaida. Ushasikia watu wanasema wanadamu wenye roho, wana roho ya unyama. Ushasikia watu wanaitwa hivyo? Wana roho ya kinyama. Ushasikia? Hao ni watu wa asili. Haleluya. Kukutukana, kukuua hao ni shida, kwa sababu ni mtu wa asili, hana Yesu ndani yake. Bwana asifiwe sana. Na sisi wote kabla hatujakutana na Yesu tulikuwa ni watu wa asili. No matter tulikuwa tunafanya mambo mazuri kiwango gani, no matter tulikuwa na adabu kiwango gani, as long as hatukuwa na Yesu tulikuwa ni watu wa asili. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna mambo ulikuwa unayafanya wakati ule, leo nikikwambia uyafanye huwezi kuyafanya tena. Kwa nini? Kwa sababu umebadilishwa kutoka kuwa mtu wa asili kuwa aina nyingine ya mtu ambaye tutaenda kumuona huko. Kwa aina ya kwanza ya mtu ni mtu wa asili. Haleluya. Ndio maana maandiko yanasema kitabu cha Korinto, mtu wa asili hayaelewi mambo ya rohoni. Wewe wakati ule ulipokuwa mtu wa asili ulikuwa uelewi. Can you imagine Mungu anaongea na Kaini anamwambia hivi, dhambi iko mlangoni na kuotea, unapaswa uishinde. Kaini hakuwa anaelewa Mungu anaongea nini. Alikuwa ni mtu wa asili. Alikuwa mambo ya Mungu alikuwa anaona ni upuuzi. Haleluya. Mungu alimwambia utakufa, dhambi iko hapo, lakini hakuwa anaelewa. Ni sawa sawa na watu wengi ambao tunahubiria acha dhambi, dhambi ni mbaya, hawaelewi. Yaani hawaelewi kwa nini? Kwa sababu mambo ya Mungu kwao ni upuuzi. Na ngoja nikwambie, siku hizi hawa watu wa asili wapo pia kanisani. Haleluya. Watu wa asili wapo pia wapi? So kuwepo kanisani hakujustify kwamba wewe umetoka kwenye level hiyo ya kuwa mtu wa asili. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kuwepo kanisani hakumaanishi ushatoka level ya kuwa mtu wa asili kuwa mtu aina. Unaweza ukawepo hapa na bado ukawa mtu wa asili. Kwa sababu watu wanatambulikana kwa namna walivyo ndani yao, sio kwa namna walivyo nje. Na kilicho ndani ndicho ambacho huwa kinatokea nje. Haleluya. Ni kwa sababu tu hujawa exposed kwenye mazingira ambayo yata activate kilichoko ndani mwako kitoke. Siku ukiwa exposed kwenye hayo mazingira utajigundua. Haleluya, haleluya. Kuna watu wako hapa wana hasira sana, wana matusi sana, ila kwa sababu hawajawahi kuwa kwenye mazingira ya kutukana, unaona ni wako vizuri tu. Siku, haleluya, siku wakiguswa, ikaguswa ile tabia yao, utagundua, ndio utashangaa sana, huyu mtu ameokoka. Haleluya, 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 haleluya. So aina ya kwanza ya mtu ni mtu asili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumesoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14. Twende hapo sura ya 3. Twende sura ya 3 hapo hapo mstari wa kwanza, tunaanzia pale. Wakorintho wa kwanza sura ya 3. Maandiko yanasema hivi: lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama watu wa tabia za rohoni. Hebu sema tabia za rohoni. Bali kama na watu wa tabia za mwilini. Sema tabia za mwilini. Kama na watoto wachanga katika Kristo. Sasa aina ya pili ya watu wanaitwa watu wa mwilini. Watu wa mwilini. Hey, watu wa mwilini hawa ndio wamejaa kanisani sasa.
Wale watu wa asili wako wachache, wamo kanisani, ila asilimia kubwa wako nje. Hawa watu wa mwilini ndo asilimia kubwa ya watu walio kanisani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Paulo alipokuwa anaongea na Wakorinto, maandiko yanasema, ndugu zangu, nilikuwa nataka niseme na nyinyi kama watu wa rohoni, lakini nimegundua hamwezi kuelewa. Kwa hiyo sikusema na nyinyi kama watu wa rohoni, nilisema na ninyi kama watu wa mwilini. Kwa nini? Anasema hivi, alisema na ninyi kama watu wa mwilini, kama watoto wachanga, sio wachanga tu katika Kristo. Kwa hiyo watu wa mwilini ni watu waliookoka, ila hawajakuwa kiwango cha kumfanania Kristo. Kwa maandiko inawaita watoto wachanga katika Kristo. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanawaita watu wa mwilini watoto wachanga katika Kristo. Wameokoka kabisa ila ni wachanga. Si umenielewa mtumishi wa Mungu eh? Wameokoka ila ni nini? Hawa watu wamo kanisani kwa kiwango fulani wanaelewa baadhi ya mambo ya rohoni, ila kwa asilimia kubwa hawaelewi. Hawa ni watu ambao wanapokuja kanisani hawaji kujifunza kuhusu Mungu, wanakuja kutafuta vitu kutoka kwa Mungu, wanakuja kutafuta maombi, wanakuja kutafuta kitu fulani, hawaji kujifunza kuhusu Mungu. Mpaka pale utakapoamua kujifunza kuhusu Mungu ndivyo utakapoanza kubadilishwa kuwa aina nyingine ya mtu ambaye tutamuona kule mbele. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Aina hii ya watu wako wengi. Aina hii ya watu tena kwa asilimia kubwa wameingia hadi kwenye utumishi, wanamtumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Hawana intention, hawana nia ya Kristo. Maandiko yanasema kitabu cha Filipi, muwe na nia ile ile iliyokuwa ndani ya nani? Ya Kristo. Kumbe Yesu alifanya yale mambo kutokana na nia iliyokuwa ndani mwake. Sio kwa sababu tu alikuwa anapenda, kuna nia ya Mungu iliyokuwa ndani mwake. Sasa watu wa mwilini kwa asilimia kubwa hawana nia ya Kristo. Wamo kanisani, wameshaanza utumishi wengine, ila hawana nia ya Kristo. Bwana asifiwe sana. Ni watu wa mwilini. Hata ukitazama wanavyoongea ni watu wa mwilini. Ukitazama wanayosema ni watu wa mwilini. Hawa watu wamewateka hata baadhi ya watumishi wa Mungu, wameacha kuhubiri Injili, wanahubiri mambo ya mwilini. Kwa nini? Kwa sababu influence yao ni kubwa. Bwana asifiwe sana. Ukihubiri habari za utakatifu hawaelewi, kwa sababu ni watu wa nini? Wa mwilini. Wanataka kuna mambo yaseme, ndio mambo ambayo ndio interest yao. Hawa watu wapo asilimia kubwa kanisani. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, mpaka pale utakapoamua kwa dhati kabisa kwamba nataka nitoke kuwa mtu wa mwilini, kwa maana nyingine utakapoamua nataka nitoke level ya kuwa mtoto mchanga katika Kristo niwe mtu mwingine, ndipo utakapoanza kuona Mungu anakutumia. Nilisema siku moja hapa, Mungu huwa hatumii watoto. Haleluya. Na watoto kwa Mungu sio wenye miaka miwili, watoto ni wenye ufahamu mdogo kuhusu Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kama watoto wadogo ni wenye umri mdogo, Samueli alikuwa mdogo, alianza kutumiwa na Mungu. Si umeelewa? Kwenye ile taifa kulikuwa na watu wengi, watu wazima, ila ufahamu wao, maandiko yanasema hivi, Mungu alishindwa kusema na Samueli mwanzoni kwa sababu bado alikuwa hajamjua Mungu. Mpaka siku alipoambiwa kwamba huyu ni Bwana anasema na wewe, ndio akasema aha. Kuanzia hapo ndipo Mungu aanza kusema na yeye. Kumbe Mungu hatumii tu watu kwa sababu wako kanisani, anawatumia kwa sababu wameanza kumuelewa. Kwa sababu Mungu anapozungumza haongei mambo ya mwilini, anaongea mambo ya rohoni. Haleluya. Na maandiko anasema Paulo alipokuwa anaongea na Wakorinto hakuongea nao kama watu wa rohoni, kwa sababu walikuwa na shida, walikuwa ni watu wa mwilini. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Anasema hivi mstari wa pili, nalionyesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza. Naam, hata sasa hamkiwezi. Kwa anasema nilikuwa nahubiria, nilikuwa naonyesha tu maziwa, mlikuwa bado hamwezi. Na hata sasa hivi naona hamwezi. Naona hamwezi bado. Alikuwa anamaanisha hivi. Haleluya. Kwa maana nyingine walikuwa kama wapo kwenye darasa la uongofu wake miaka yote, wako darasa kufundishwa tu maombi, kusoma Biblia, wanafundishwa tu hayo. Sunday school walikuwa kama Sunday school ile. Au haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Wangapi tuko pamoja mpaka hapo? Tunaelewana eh? Yes. Okay, mstari wa 3 anasema kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina. Unaona sasa? Ili hao walikuwa ni watu wa kanisani. Anasema hata sasa nyinyi ni watu wa mwilini. Kwa nini? Kwa sababu kama kwenu kuna husuda na fitina. Hayo mambo kanisani yapo hayapo? Husuda na fitina upo haupo? Je, hao ni watu wa aina gani hao? Wa mwilini. Leo wapo kanisani. Ukweli ni kwamba wameokoka ila hawajakubali kubadilishwa na Yesu.
Na the more hautaki kukubali ndivyo unavyobaki hapo hapo. Na kama unaendelea kubaki unakuwa sugu. Ukishakuwa sugu unakuwa sawasawa na kiazi chenye maji, hakiivi tena. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unakuwa hivi tena kwa sababu kila utakapohubiri unasema nalijua hilo. Tushaambiwa sana. Tulishaomba sana. Unaanza kuwa hivyo. Kwa nini? Kwa sababu yote unayajua. Ni sawasawa na mtu anayehudhuria kipaimara kasoma Biblia tukamaliza, huwezi kumwambia kitu. Kwa sababu amri 10 ziko hapa, yote anayajua. Anajua Yesu alizaliwa nani, alizaliwa hapa, anajua. Utamwambia nini? Huyo ni mtu wa mwilini. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Anasema hivi, naam hata sasa mkiwezi, kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia mwili. Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina, je, si watu wa tabia mwilini ninyi? Tena mwenenda kwa jinsi ya kibinadamu? Unaona sasa? Anasema mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu. Kama katikati yenu kuna mambo ya mwilini, kuna husuda, kuna fitina, kuna matunda ya mwili hapo katikati yenu, nyinyi ni watu wa mwilini, ila mnapatikana kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ngojeni niwaambie, Mungu alipotuokoa watu wa Mungu, hakutuokoa tubaki hivi hivi. Maandiko yanasema hivi, Mungu alipomuumba Adamu alimwambia hivi, zaeni mkaongezeke mkatawale, si ndio? Lakini kabla ya pale kuna kitu Mungu alikitengeneza ndani ya Adamu, alitengeneza sura na mfano wake. Kama mtu aliashumu sura na mfano wa Kristo, hawezi kutembea kwenye viwango vya kimungu, hawezi. Yaani kama unataka Mungu akutumie, amua kubadilika kutoka kuwa mtu wa mwilini uwe mtu wa rohoni. Bwana asifiwe sana. Na mtu wa rohoni tunaenda kwa aina tatu ya mtu sasa. Huyo ndio mtu ambaye tunataka leo tumwangalie. Alafu wewe utajipambanua mwenyewe, utajichekecha, utagundua umeangukia wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Maandiko yanazungumza huyu aina ya mtu wa mwilini. Kwenye kitabu cha Warumi inasema, basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza, si ndio? Alafu anasema pale mwishoni, anasema hivi, wala msiifatishe namna ya dunia hii. Wala msiifatishe namna ya dunia hii. Maana yake ni kwamba watu wa mwilini wanafatisha namna ya dunia hii. Wanavyoongea ni kama watu, yani ukikutana naye huwezi kujua kama ameokoka mpaka akwambie. Na hakika kwa mtindo wa maisha yake utabisha kwamba ameokoka. Kwa nini? Kwa sababu anafatisha namna. Ngoja nikwambie, namna ni the way it is, jinsi ilivyo. Dunia kuna jinsi hivyo, watu wa Mungu. Dunia kuna jinsi inavyoongea, watu wa Mungu. Dunia kuna jinsi inavyosema, inavyofanya mambo. Kuna namna inafanya, kuna namna. Tukiona hivyo hatutaji kuuliza, tunajua tu huyu ni mtu wa mwilini. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kuna namna watu wa mwilini wanaofanya huduma, kuna namna. Watu wa mwilini wanataka kutoboa. Unajua kutoboa, mtumishi wa Mungu? Anataka kutoboa, si kwenda wapi, I don't know. Anataka kutoboa. Kwenye huduma anataka kutoboa. Kama anaimba anataka kutoboa. Kama ni mtumishi anataka kutoboa. Unatoboa tundu gani? Unataka kwenda wapi? Haleluya, haleluya. Maandiko yanasema hivi, mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Full stop. Hivyo tu. Mungu akikuheshimu hakuna kitu hawezi kukupa. Umenielewa? Hakuna kitu hawezi kukupa. Mungu akikuheshimu hamna kitu hawezi kukupa. Kama unataka kutoboa wewe bado uko mwilini. Haleluya. Kama kuna watu wako hapa wanataka kumtumikia Mungu, lazima ujipambanue kwamba naamua kuwa mtumishi wa kweli wa Mungu, nisiye kuwa mtu wa mwilini. Na kwa namna hiyo kuna vitu utavipoteza vya kidunia. Kuna watu wataondoka kwenye maisha yako, kuna mifumo itaondoka kwenye maisha yako, kuna marafiki utawapoteza, lakini ndio gharama ya kuwa mtu wa rohoni. Na aina ya tatu ya mtu ni mtu wa rohoni. Nisikize kwa makini. Mtu wa rohoni siye mtu anayeona maono na ndoto. Mtu wa rohoni siye mtu anayetoa unabii. Mtu wa rohoni siye mtu anayeweza kuona mapepo na ulimwengu wa roho. Haleluya. Mtu wa rohoni siye mtu anayeweza kutwaliwa na roho kutoka hapa mpaka Marekani akaona kwenye familia kuna nini. Sio. Kwa sababu hata wachawi wanafanya hivyo. Uongo kweli? Waganga ukifika anasema tu tulia, nimeona shida yako. Anakuambia, na ni kweli kabisa. Huyo ni mtu wa rohoni? Sio mtu wa rohoni. Bwana asifiwe sana. Viwango vyako vya operation katika mambo ya Mungu havijustify kama ni mtu wa rohoni. Nisikilize kwa makini. Kuna kitu hapo kinakosewa. The way unayaona Mungu ananionyeshaga mambo ya rohoni, naonaga mandoto, naonaga ni mambo yanatokea, haimaanishi, kwa sababu asilimia kubwa wengine wana mapepo ya uaguzi. Kwa sababu nisikilize, kama kweli Mungu anakuonyesha na kuna tabia za mwilini unazo, sio Mungu.
Bwana asifiwe sana. Sio Mungu. Kwa hiyo kufanya mambo yote hayo hakuonyeshi kwamba wewe ni mtu wa rohoni. Kuna kitu extra ambacho lazima uwe nacho. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mchungaji asubuhi kwenye Sunday school alisema sentensi moja ambayo nimeipenda. Naomba nirudie. Alisema hivi: mtu akipokea Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anapokuja ndani yake analeta tabia za Kristo na kazi za Kristo. Unanielewa? Analeta tabia za Kristo na kazi za Kristo. Hiyo sentensi nimeipenda sana. Imeingia sana kwenye moyo wangu. Kuna kitu kinaitwa tabia za Kristo. Haleluya. Kama kuna tabia za watu wa mwilini au watu wa asili, amini usiamini, kuna tabia za watu wa rohoni. Na hicho ndicho kinachomfanya mtu awe mtu wa rohoni awe mtu wa mwilini. Full stop. Haleluya, haleluya. Mungu alipomtuma Yesu, nisikilize kwa makini. Mungu alipomtuma Yesu kuja hapa duniani, alichokuwa anakitaka kwa asilimia kubwa, Mungu alitaka kurudisha kile ambacho Adamu alikipoteza kwenye bustani ya Edeni. Alitaka kurudisha kile, kwa sababu kile ndio kitu cha thamani, sura na mfano wa Mungu. Alitaka Mungu kurudisha kile kitu. Haleluya, haleluya. Mungu alitaka kurudisha sura na mfano wake ndani ya mwanadamu. Ndio maana akamleta Yesu aliye mfano wa Mungu, na Yesu anaingia ndani yako. Akiingia ndani yako, maana unapokea sura na mfano wa Mungu. Wewe huwezi kuwa kama watu wa dunia, huwezi kusema kama watu wa dunia, huwezi kufikiri kama watu wa dunia. Kuna namna unaanza kufikiri na kuyatazama mambo. Maandiko yanasema bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Kufanywa upya nini? Alafu kitabu cha Wafilipi nasema muwe na nia ile ile kama iliyokuwa ndani ya nani? Ya Kristo. Aliyeandika Wafilipi na Warumi inawezekana ni mtu mmoja. Maana yake anamaanisha kwamba tunageuzwa nia kwenda wapi? Kuwa na nia ya Kristo. Ndio maana yake. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu wa rohoni ni mtu aliyegeuzwa nia yake, aliyegeuzwa anavyofikiri, aliyegeuzwa anavyotazama mambo, aliyegeuzwa namna anavyoongea, aliyegeuzwa namna anavyoviona vitu vyote. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Aliyegeuzwa, yani kama bado unayaona mambo kwa namna dunia inavyoona, kuna kitu hakiko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama bado unayaona mambo kwa namna dunia inavyoyaona, kuna kitu hakiko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Dunia inaamini hivi, huwezi kuwa mtakatifu. Tunakubaliana mpaka hapo? Sinaamini hivyo. Kuna watu wapo humu wanaamini huwezi kuwa mtakatifu duniani bwana. Wewe hata usiwe na kamchepuka kamoja, wewe hata usiwe mwizi mwizi wewe. Yaani wanaona haiwezekani. Bado wewe ni mtu wa mwilini. Haleluya. Kama kila kitu unachokifanya kwenye nyumba ya Mungu ili ni kwamba upate faida, wewe bado ni mtu wa mwilini. Kama kila kitu unachokifanya ni kwamba watu wakupongeze, wewe bado ni mtu wa mwilini. Kama kila kitu unachokifanya ni kwamba watu wakuone, wewe bado ni mtu wa mwilini. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Maandiko yamesema watu wa mwilini hawaelewi mambo ya rohoni. Hauelewi, ndio maana unaamua kuyachange kutoka kuwa mambo ya rohoni kuyafanya kuwa mambo ya mwilini. Na hakika huwezi kupata matokeo yake kwa sababu yale ni mambo ya rohoni. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa rohoni ni mtu aliyeokoka na kubadilishwa. Sio kuokoka tu, aliyeokoka na kubadilishwa. Sema kubadilishwa. Unafikiri Yesu anatuokoa na kutuacha tuendelee na maisha yetu? Eti jamani, si anatubadilisha eh? Yeah. Nikitoa maiki hapa nianze kumpa kila mtu aongee alivyokuwa mwanzoni, tunamaliza mwakani 2026. Si ndio jamani? Kila mtu akiamua kuelezea alivyokuwa kabla ya kukutana na Yesu, ana makorokoro yake mengi. Nini kimemgeuza? Ni Yesu alipoingia ndani mwake. Na mabadiliko haya hayatokei automatic, yanahitaji ushirika wako mbele za Mungu. Ndio maana kuna watu wabaki vile vile. Mimi huwa nashangaa sana, mtu anaokokaje miaka 6 hawezi kuomba? Unajua kuna watu wapo hivyo, hawezi kuomba. Muombe hata kuku anayeumwa hawezi. Huyu mtu kila Jumapili kanisani na sadaka anatoa. Unaweza kushangaa na sadaka anatoa kubwa tu, kwa nini habadiliki? Kuna kitu anakikosea. Kuna watu wanafikiri kwamba Mungu anataka mavitu. Mungu anataka sisi kabla ya mavitu. Ukipeka kitu lako ukabaki nyuma, unakuwa umepoteza tu. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mabadiliko yanahitaji ushirika wako kikamilifu kwa kitu kinachokubadilisha.
Mungu anakuokoa kwa neema, ila unaendelea kwenye wokovu kwa neema ya Mungu ikishirikiana na wewe. Kama hujaamua kujikomiti kuishi kwa neema ya Mungu, huwezi kuendelea mbele. Ndio maana wanaokoka wengi kwenye mikutano ya Injili kule kwa Nikolenda siku nani, wanaokoka watu 7,000, wanaendelea 6, 2, 3. Kwa nini? Hawajaamua. Wengine wananyosha mikono tu kwa sababu walisikia kwenye uwanja pametikiswa namna hii kwamba Mungu wangu Yesu asije akarudi leo. Lakini toka pale wala hajaamua. Ukweli ni kwamba wakati anainua mkono hivi ni kweli alikuwa anaokoka. Umenielewa? Ila yale maamuzi yalisababishwa na utisho ulioko pale. Hakuamua. Haleluya. Haleluya. Ngoja nikwambie, siku utakayoamua kwamba sasa nataka nijitoe kwa Mungu kikamilifu, nataka Mungu anigeuze, na ukaamua kuchukua juhudi za makusudi, oh come on, utaanza kuona maisha yako yanabadilika. Kuna vitu vilivyokuwa unang'ang'ania vinaanza kuondoka vyenyewe. Watu wa Mungu hatukuwa hivi. Hatukuwa hivi. Hatukuwa hivi, nawaambieni hatukuwa hivi. Hatukuwa hivi. Ni nguvu ya neno la Mungu ambayo tuliamua kwa makusudi kwamba tutasikiliza, tutakaa, tutalifanya. Ndio limetubadilisha. Hatukuwa hivi. Kwa hiyo mtu wa rohoni ni mtu aliyeamua kubadilika au kubadilishwa. Kinachobadilisha nini? Nisikize. Kinachobadilisha ni nguvu ya neno la Mungu kwa ushirika wa Roho Mtakatifu. Ndio maana lazima ujaze Roho Mtakatifu. Kwa nguvu zako zote hakikisha unajaza nguvu za Roho Mtakatifu. Hakikisha. Kama unaombaga maombi ya siku zote, achana nayo. Omba Mungu ajaze nguvu za Roho Mtakatifu kwanza. Alafu jambo la pili, ushirika wako kwenye neno la Mungu. Haleluya, haleluya. Maandiko yanasema hivi, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwenye kitabu cha Yohana anasema hivi, huyo hapo mwanzo kulikuwa na neno, neno kwa Mungu, neno alikuwa kwa Mungu na ndivyo. Hakuna kitu kilichofanyika pasipo huyo neno, si ndio? Can you imagine? Neno la Mungu lina uwezo wa kuumba. Kwa kufanya nini? Kuumba. Jana mtumishi wa Mungu hapo tulikuwa tunaomba, alikuwa anaomba pale maombi fulani, nilisikiliza. Yale maombi alinigusa sana. Alisema hivi, Mungu nifinyange. Oh, come on. Nikaanza kufikiria kufinyongwa ni kufanyaje? Nani anaufahamu udongo? Mnaofahamu udongo? Kufinyanga ni kuharibu. Ulikuwa na structure fulani na shape fulani, unaubadilisha. Unaweza kutengeneza kitu kingine. Kama ilikuwa ni kikombe, umeamua kukifinyanga, unageuza tena, inakuwa sahani. Maana ni kupewa total transformation kutoka aina fulani ya mtu kuwa aina nyingine ya mtu. Ndio maana kufinyangwa. Kufinyangwa kunahitaji submission yako kwa 100% kwa neno la Mungu. Kwa sababu kama neno la Mungu linaweza kuumba, linaweza kukubadilisha na wewe. Hujajua tu. Ni kwamba unasikia neno la Mungu ni kama unasikiliza kwa redio vile, umalize waondoke, nisikilize. Neno la Mungu linaweza kuyabadilisha maisha yako kwa 100%. Ni kwamba uko serious tu. Mungu akikuita, jambo la kwanza anakuintroduce kwenye neno lake. Hakuiti ukafanye kazi. Watu wengi wanakimbia kwenda kufanya kazi ya Mungu wakati hawajui chochote Mungu. Kwenye neno la Mungu kuna kitu kinaitwa hekima ya kimungu. Hekima ya kimungu ni kujua kufanya jinsi kupasavyo. Na jinsi kupasavyo sio sawa na mimi jinsi inavyonipasa. Haleluya. Haleluya. Kwenye neno la Mungu kuna hazina, kuna mambo mengi yanayohusu maisha yako, yanayohusu huduma yako, yanayohusu familia yako, yanayohusu hatima yako, yanayohusu kila kitu kinachokuhusu. Yako neno la Mungu. Kama mtu anataka kubadilika kweli kweli, awekeze muda wake kwenye neno la Mungu hapa. Ni kitu cha ajabu, Mkristo anasema nenda mbinguni hana Biblia. Ni kitu cha ajabu sana. Simu aliyoshika simu ya 200,000, 400,000, Biblia 30,000 unashindwa kununua. Basi tudanganye sisi, nunua hata kama usomi, nunua tujue kwamba angalau basi unapiga hatua, nunua basi. Kwa sababu kusoma ni swala lako pia, tuweze kufuatilia, nunua. Uwatishie hata majirani kwamba nina Biblia. Una Biblia mtumishi wa Mungu. Na unaomba Baba nikumbuke, Baba nisaidie na mambo magumu. Mungu anakuangalia anasema mwanangu huyu anakosea. Kanuni iko kule, rudi nyuma, rudi nyuma, unakimbilia mbele. Mungu nitokee. Mungu atokee kiasi hicho watu wa Mungu. Niwahi kusema hapa, Mungu hajibu maombi kwa sababu anakuhurumia. Nisikilize. Mungu anajibu neno lake. Mungu akisema hivi nitakuponya, sawa eh? Hakujibu kwa sababu unaumwa, anakujibu kwa sababu umeamini kwamba amesema anakuponya. Sasa hiyo amesema amekuponya, unaijulia wapi? Unaijulia wapi usome Biblia?
Sinaniuza ahadi yake kuliko jina lake. Kwa maana Mungu akisema itakuwa hivi, ageukagi, ndivyo itakavyokuwa. Unajua alichosema? Kama hujui utabaki hapo hapo, utaombea, utaombea, watu wataomba, watachoka, utalia, utachoka, utazeeka, utakufa. Sasa basi, aende pumzika kwa amani. Inaweza hata kupumzika moja pumzika. Umeenda upande wa pili tu wa mateso. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mtu wa rohoni ni mtu aliyejaa tabia za Kristo ndani yake. Tabia za Kristo zinapojaa ndani mwako ndipo zinakubadilisha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mtu wa rohoni nimesema sio mtu anayeona mambo ya rohoni, sio mtu anayejua kuona, anayeona ndoto, sio mtu anayetafsiri, kwa sababu huko waganga wamo humo, wabashiri wamo humo, wapiga ramli wako huko na wenyewe wako huko, lakini hawana tabia za Kristo. Ndio maana unashangaa sana, mtu ni mtumishi wa Mungu bado ana kauzinzi, bado ana kauongo, bado ana kanini. Huyo sio mtu wa rohoni. Amejiingiza kwenye kundi ambalo sio lake, na kimsingi tunamrudisha kwenye kundi la watu wa pili, watu wa mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mtu wa rohoni, nisikilize. Jambo la kwanza linalotokea kwa mtu wa rohoni ni mtu aliyekutana na Yesu kibinafsi, aliyeokoka kibinafsi. Sio nimeokoka sababu nyumbani kwetu wanasali. No, umeokoka kibinafsi. Yaani uliamua kutoka ndani ya moyo wako kwamba leo nampokea Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Hatua ya kwanza, mtu wa rohoni lazima apitie hiyo hatua. Kuna watu wana struggle kupiga hatua kwenye maisha yao kiroho kwa sababu wana wokovu wa kundi. Tukisema wote tuache, naye anaacha. Tukisema tumeacha kuomba, naye anaacha kuomba. Bado anaishi kwenye atmosphere ya wokovu wa kundi. Babangu mchungaji, mamangu mzee wa kanisa, mamangu kiongozi wa mama, babangu katibu wa baba, ndio hivyo anaishi hapo. Kwa akimwona baba yuko anatangaza matangazo anasema, "Ya, sisi tumeokoka." Sio kweli. Haleluya. Lazima hatua ya kwanza mtu wa rohoni awe amekutana na Yesu kibinafsi, amempa Yesu maisha yake. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili, lazima huyu mtu awe na ushirika binafsi na Roho Mtakatifu. Hey, watu wa Mungu, unajua kubadilisha tabia ya mtu iliyojengwa kwa miaka mingi, aliyoaminisha ni ya kweli, baba na mama walimfundisha, sio rahisi kiasi hicho. Na nielewe, sio rahisi kiasi hicho kugeuza maisha ya mtu kabisa. Mtu alikuwa muongo akaacha, alikuwa mzinzi, ana vimada na vinini huko mtaani kama 7 8, akaviacha kabisa, akaamua. Unafikiri rahisi hivyo jamani? Mnafikiri rahisi hivyo? Haleluya, haleluya. Kwa mtu wa rohoni lazima awe ame-experience ushirika wa Roho Mtakatifu kibinafsi. Maanake Roho Mtakatifu ni sehemu ya maisha yake. Anza na wewe kujiangalia, nimo humu? Labda kwenye kukutana na Yesu nimekutana naye, je, kwenye Roho Mtakatifu nimekubali au bado? Na ngoja nikwambie, Roho Mtakatifu ili afanye kazi kwenye maisha yako lazima uamue kujitoa kikamilifu kwake. Unajua kwa nini watu wengi sana hawapendi kumruhusu Roho Mtakatifu kwenye maisha yao? Kuna watu hapa wamepokea nguvu za Roho Mtakatifu, lakini utendaji wa Roho Mtakatifu umeshuka chini. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu aingia kwenye maisha yako huwa anageuza kabisa kila kitu kuhusu wewe. Kuna vitu watu wanaogopa kuvipoteza wakimpa nafasi Roho Mtakatifu. Hivi unanielewa? Kuna vitu wanaogopa kupoteza, wanasema we Roho Mtakatifu namjua. Ukisema Roho Mtakatifu karibu hapa, anakuja kubadilisha kila kitu. Mimi sitaki, sijazoea. Jamani, si ndio? Ya. Ukitaka uprove hivi, kijana anataka kuoa, mwambie tu omba. Omba. Omba Mungu akupe mke, uone. Aya. Unajua maana ya kuomba? Kuomba maana yake Mungu akupe anayeona anafaa yeye, sio wewe. Kwenye akili yako ushafundishwa sana. Kuna aina ya mwanamke kwenye akili yako unayo. Si ndio? Kuna kitu fulani unakitaka yani. Ukimwomba Roho Mtakatifu hakupi unachotaka. Kwa sababu kwa nini hakupi unachotaka? Sio kwamba ni kibaya, ila unachokitaka kimejengwa kwa namna ya dunia. Mtazamo unao umejengwa kwa namna ya dunia. Maandiko yanasema tugeuzwe, tufanye upya nia zetu. Tusifanishe namna nini? Hakupi unachotaka. Sasa nani anakubali hiyo gharama? Sababu bwana mimi nitaoa yote, nitapambana naye tu. Nitamgeuza, nitamuokokesha. Unaona nitafanya nini? Sawa, tunashukuru. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa mtu yoyote ambaye ni mtu wa rohoni lazima awe na ushirika binafsi wa kweli na Roho Mtakatifu, na sio wa maigizo, wa kweli. Awe mtu ambaye anakubali Roho Mtakatifu akisema acha, unaacha. Kuna huduma imetokea mahali, mfano nakwambia ukija kuimba kuna milioni 2 hapa kama sindikiza injili, akwambia usiende, unakaa nyumbani unatulia, siendi. Hivi unaelewa Roho Mtakatifu kufanya kazi eh? Yaani kuna wakati anakukatakata mpaka unasema huyu ni Mungu au gaidi, lakini ndivyo anavyokutengeneza mpaka akupate unayemfanania. Alafu unayemfanania sasa anakuexpose kwenye baraka ambazo hukuwahi kuzifikiria kwenye maisha yako. Watu wa Mungu, hiyo ndio gharama tunataka kuilipa kwenye wokovu. Yesu amelipa gharama kubwa tu ya kutupigwa msalabani. Sisi je, tunalipa gharama gani? Unafikiri rahisi kiasi hicho? Kama unataka Mungu atembee na wewe, kubali kwa 100% kutembea Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Amua kwamba kuanzia leo nitakubali. Roho Mtakatifu kwambia acha hiyo biashara, acha. Usiangalie hela, acha. Akwambia achana na huyo mtu, achana na huyo rafiki, acha. Anajua mwenzako anautazama mwisho akiwa mwanzo, anaelewa. Wewe mtu wa mwili unaangalia tu mambo yanaonekana, huyu mzuri, ana gari, ana gari. Haya. Nenda. Nakwambia lazima uwe mtu wa namna hiyo. Haleluya. Jambo la tatu, mtu wa Roho Mtakatifu, mtu wa rohoni ni mtu ambaye amefikia kiwango cha kuelewa njia za Mungu. Maandiko yanasema kitabu cha Isaya, njia za Mungu ziko juu sana kuliko njia zetu. Si nasema hivyo? Yes, mawazo yake yako juu. Sasa nisikilize, mtu anayetembea kwenye ushirika na Roho Mtakatifu ana access kubwa ya kuelewa njia za Mungu. Njia za Mungu maana yake ni kwamba kuna mambo ambayo watu wengine wanayatazama kwa namna hii, wanaujua mlango mmoja tu wa kutokezea, ila mtu wa rohoni anajua milango mingi ya kutokezea. Unanielewa? Mtu wa rohoni ni kama mchawi. Nisikilize, mchawi anaweza hapa anauona mlango hapa. Umepaona hapo? Wewe mtu amuona mlango, wamefunga mlango, analalamika. Wamefunga milango, mimi natokaje? Wala yeye halalamiki, anajua pa kutokea pale na paona. Kwa mtu wa rohoni lazima awe mtu wa namna hiyo, anaelewa njia za Mungu. Inapotokea obstacle mbele yake hana shida, kwa sababu anaelewa njia za Mungu. Mungu hajagi kwa njia moja tu. Watu wa mwilini wanapokutana na magumu huwa wanaishiaga hapo, walalamika, oh, maisha magumu, mbona mimi sielewi, lelelele, ametuacha, hawatembelei. Wale kutembea na kufanya wanakusaidia nini? Watu wa rohoni wanajua kwamba Mungu yuko pamoja na mimi, hajawahi kuniacha, hajawahi kunitelekeza. Nikiumwa nitapona, nikilala njaa nitakula kesho, sijavaa leo nitavaa kesho. Yani it's very, anaelewa njia za Mungu. Mungu anaweza kufanya, maandiko yanasema hivi, ashukuriwe yeye anasema awezaye kufanya mambo makubwa kuliko tuyaombayo na tuya, kwa kadiri ya nguvu tunayo kazi ndani yetu. Ways of God. Anaelewa njia za Mungu. Mungu anaweza kufanya zaidi unavyojua wewe. Unanielewa? Anaweza kufanya zaidi unavyojua wewe. Wewe kwa sababu ni mtu wa mwilini, unajua njia hii. Kupata hela ni kufanya kazi. Ngoja nikwambie. Kama kuna mtu hapa anaishi kwa kutegemea hela tu, ni mtu maskini sana. Yaani ili wewe ule unatakiwa upate hela tu. Unahitaji, yani ili maisha yako yaende unatakiwa hela tu. Bado wewe ni maskini. Inatakiwa ifike hatua usiishi kutegemea hela, unaishi kumtegemea Mungu. Uhitaji, wewe unajua uhitaji hela sana, unahitaji Mungu. Unafahamu mtumishi wa Mungu? Unamhitaji nani? Uhitaji hela. Shida yako unakimbilia sina hela, sina hela. Mungu unaye? Kabla hujakimbilia kuomba sina hela, ujiulize una Mungu? Mungu aliyeumba mbingu na nchi, maandiko yanasema fedha na dhahabu ni mali yake, unaye huyo? Unakimbilia kwa sina hela, sina hela, sina hela. Unaye Mungu? Ukiwa na Mungu anaweza kukulisha kama alivyomlisha Musa, alivyomlisha Elia, alivyoshaona Israeli mana jangwani. Come on. Wana wa Israeli walikuwa sikiliza, wametoka Misri, wameenda wamefika Kanani. Mtu anayeelewa njia za Mungu, Musa akasema tulieni. Akamwambia Mungu analia, akasema waambie wasinililie. Chukua fimbo yako, nyosha baharini, bahari hiyo wakapita. Wakafika mbeleni, wakasema oh, sisi tunataka nyama, tunataka sisi. Akasema tulieni. Akaleta upepo mwingi kuleta kwale, wakala nyama mpaka zikawa kifu. Jamani, sasa fikiria, wangesema tuondoke na ng'ombe zetu kwa sababu kule jangwani hamna ng'ombe. Zingevuka bahari ya Shamu zile ng'ombe? Zile ng'ombe zingevuka bahari ya Shamu. Wangesema kila mtu aondoke na kutenga la kuku aondoke nao, wangefika nao kule jangwani. Mtu wa rohoni anaelewa njia za Mungu. Ndio maana Musa hakuwahi kulalamika hata siku hii. Wakilalamika aenda kumwambia Mungu. Wakilalamika aenda kumwambia nani? Anaelewa njia za Mungu.
Mungu hajawahi kushindwa. Ngoja nikwambie, Mungu hajawahi kushindwa. Mungu hajawahi kushindwa. Nataka uelewe hii sentensi, Mungu hajawahi kushindwa. Nimewahi kusema hapa, Mungu hajawahi kumdisappoint mtu. Never ever forever. Hajawahi. Wewe tu ndio unazingua zingua. Mungu hajawahi kumdisappoint mtu. Hajawahi na hata kuja. Wewe ndio uko serious. Dhambi kidogo, mara umetubu, umeendelea mbele, umeacha. Unajua madhara ya kufanya dhambi? Kufanya dhambi na kurudi kutubu, unajitengenezea usugu wa kiroho. Unakuwa na vilaka vilaka. Yaani umevaa nguo mpya ila ina vilaka vilaka. Haipendezi, ni mpya haipendezi. Uongo kweli? Haipendezi. Dhambi za marudio sana zinapunguza ujasiri wako mbele za Mungu. Hata kama umetubu kweli, lakini yani kuna wakati unasema mimi ya mimi na mimi nimezidi. Unaona? Unapata assignment ya kimungu, unapata hofu, unakuwa huna ujasiri. Bwana asifiwe sana. Amua mara moja kumtumikia Mungu. Haleluya. Jambo la tatu nimesema ni mtu anayeelewa njia za nani? Za Mungu. Jambo la nne ni mtu aliyeamua kuchagua kuwa chini ya utawala wa Roho Mtakatifu na neno la Mungu. Hii ni kama ile ya pili, lakini inasema ni mtu aliyeamua kuwa chini ya utawala wa neno la Mungu. Watu wa Mungu, hakuna namna Mungu anaweza kusema na wewe nje ya neno lake. There is no way. Hakuna namna. Ukimiss neno la Mungu, umemisi sauti ya Mungu. Hakuna namna Mungu anaweza kusema na wewe nje ya neno lake. Ndio maana mtu yoyote anayesema Mungu ameniambia huwa tunamleta huku. Neno la Mungu linasemaje kuhusu ambacho amesema? Haleluya. Oh, nimeona maono utakufa, ile yalikuwaje, anaelezea, anasema okay. Neno la Mungu linasemaje kuhusu watu wanaona maono ni watu aina gani? Kwa sababu ukiyapima maono, ndoto, si nini, nabii zote ukizipima kwa neno la Mungu unaona zinafeli. Sijasema usione maono wala ndoto, sijasema hivyo. Ila huwa tunapima kwa neno la Mungu. Na ndio maana mtu atatabiria maneno gani ya laana tunaga shida, kwa sababu neno la Mungu halijasema hivyo. Umeelewa? Halijasema hivyo. Kwa mimi naishi neno la Mungu linavyosema. Kama mtu amekutamkia neno la ajabu, usipate shida. Neno la Mungu linasemaje kuhusu wewe? Haleluya. Oh, wameniambia watanilaani nini, watani. Maandiko anasema mimi nimebarikiwa baraka za Ibrahimu. Yeyote atakayenibariki mimi atabarikiwa, na atakayelaani mimi atafanya nini? Shughuli imeisha hapo. Laani unavyolaani, vua nguo, luka luka, silaaniki. Basi hivyo tu. Sasa sisemi hivyo kwa sababu najua hilo andiko. Hilo andiko limekuwa kweli na halisi ndani ya moyo wangu kiwango ambacho huwezi kulibadilisha. Unaelewa mtu wa Mungu? Hapo ndipo tunapofeli. Tunajua maandiko mengi kwa kichwa ila hajawa halisi kwenye moyo wetu. Si unanielewa? Unanielewa? Ni sasa na mtu ambaye anakemea pepo huku analiogopa, unafahamu? Anajua kwamba Yesu anaweza kuponya. Ila kwa jina la Yesu, nyie mshikeni vizuri, kwa jina la Yesu toka. Huyo mtu ni kweli kwamba Yesu anaweza kufanya, ila uhalisia kwamba yeye ndani mwake kuna Yesu haujawa vizuri. Na ndio maana anaogopa. Hawezi kuona matokeo. Bwana asifiwe sana. Kwa mtu wa rohoni ni mtu ambaye ameamua kwa makusudi kuwa chini ya utawala wa neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Natamani asubuhi ya leo uanze kujitazama, wewe ni aina gani ya mtu katika aina tatu za watu. Wewe ni mtu wa asili au mtu wa mwilini au mtu wa rohoni? Maisha yako yanaongozwa na Mungu au unajiongoza mwenyewe? Roho Mtakatifu umempa nafasi gani kwenye maisha yako? Je, ni kweli unaelewa njia za Mungu? Mara ngapi umelalamika kuhusu maisha yako? Mara ngapi umekata tamaa? Mara ngapi umemlaumu Mungu? Kuna watu wamlaumu hadi Mungu. Mimi bwana singezaliwa kwenye hii familia, maana unafanya Mungu kuwa mjinga kukuweka uzaliwe hapo. Alikosea. Si ndio maana yake? Watu wa Mungu wenu waambieni ukweli. Mungu aliyekuumba anakujua sana. Sawa eh? Anajua kwa nini wewe umezaliwa kwenye hiyo familia, hata kama ni familia duni, anajua kwa nini. Na hakukuumba uwe maskini, ni wewe ndio hujaelewa. Hajakuumba uteseke, ni wewe ndio hujaelewa. Muelewe Mungu. Bwana asifiwe sana. Tumeona watu ambao Mungu amewageuza dramatically from nowhere, wamebadilika. Kwani wewe ni nani Mungu asikubadilishe? Hujaelewa tu. Unatafuta vitu ambavyo hutaki kuvitafuta. Kuna vitu vinakuja kwenye maisha yako. Maandiko yanasemaje kitabu cha Mathayo? Utafuteni kwanza ufalme wake na haki, hayo mengine mtafanya nini? Mengine si mnayajua? Yataje sasa? Maandiko yanasema mtazidishiwa.
Bwana asifiwe sana. Watu wa rohoni wana sifa hizi nne hapa tumezitaja. Wana hizi sifa nne. Kama haupo hapa bado hujawa mtu wa rohoni. Na ndio maana ya vikiinuka vitu unaanza kukasirika. Ndio maana kuna watu huwapendi. Ndio maana kuna watu unawachukia. Ndio maana kuna watu unawadharau. Unasema mimi nimeokoka. Si tumeokoka, hujaokoka bado. Bado Yesu hajafanya badiliko ndani yako. Bado huwezi kufurahia wokovu. Bado huwezi kuona raha ya kuwa na Yesu. Ngoja nikwambie, mpaka utakapoamua kwa 100% kikamilifu kwamba nataka nijitoe kwa Yesu kwa 100%. Yesu, badilisha chochote kwenye maisha yangu ambacho nakiona kiko sawa. Jana nilisikia maombi ya mtumishi wa Mungu pale kwa nguvu sana ndani mwangu. Anasema nifinyange Bwana, nifinyange. Nikaanza kusema hii inamaanisha nini? Unajua unaweza kutamba naomba maombi nifinyange, alafu at the same time bado natamani kuwa vile vile alivyokuwa. Yaani kikombe kinasema nifinyange, nifanye kuwa sahani, ila bado kinataka kaendelee kubebe uji. Hivi umenielewa? Umeelewa? Haleluya. Chujio linasema nifinyange, nifinyange, nifanye kijiko, ila bado nataka niendelee kuchuja. No. Kama unamwambia Mungu nifinyange, kubali ya kufanya vile anavyotaka na aweke kile anachotaka. Watu wengi wako hivi walivyo ni kwa sababu hawajaamua kwa 100% kujitoa mbele za Mungu, kujiachilia mbele za Mungu, kumwambia Mungu nibadilishe. Hawajaamua, bado hawajaamua. Bado wanakuja, wanaenda, wanarudi, wanafanya, wanaacha, yani bado wako katikati kwamba niende kanisani au nisiende, ngoja niache. Niimbe au nisiimbe, ngoja niache. Niokoke au ngoja niache. Au hii dhambi nitatubu tu. Yani wako hivyo. Nataka uamue asubuhi ya leo kwamba nataka kuwa mtu wa rohoni. Kama haujaamua, na kuhakikishia, sikulaani wasikuombee mabaya, huwezi kubadilika. Ni principle ya kimungu, lazima uamue. Bwana asifiwe sana. Kama wewe ni mama unaona kuna mambo yako sawa kwenye watoto wako, unatakiwa uamue kwamba Mungu, watoto wangu nimewachapa, nimewaambia vya kutosha, hawajanielewa. Sasa naamua kuwaleta kwako, nawaleta kama walivyo, hebu shughulika nao. Naamua mimi kama mama yao. Ulivyoleta watoto wako, uniletea wewe mzigo Mungu, uniletea wewe mzigo, wewe laana kwangu, uniletea kama baraka kwangu, kwa vizazi vyangu. Hawa watoto sikubali waendelee kubaki hivi. Mungu, naamua kujitoa kwako. Maisha yangu nataka watoto wabadilike. Utalaumu watoto wa siku hizi mabaya na shida kama baba yao. Unaona shida hiyo? Kama baba yao, yaani shida tupu. Haya, atabaki hivyo hivyo. Si unasema kama baba yao. Amua. Bwana asifiwe sana. Amua. Nataka uinuke vijana leo waamue kwamba nataka nijitoe kwa Yesu. Ngojeni niwaambieni, Yesu watu wa Mungu anatafuta watu ambao watamwakilisha hapa duniani. Anatafuta watu ambao watabeba msalaba wake. Anatafuta watu ambao wataendeleza kazi yake. Anatafuta watumishi walio serious. Anatafuta watu wa kuwatumia kwenye ishara na miujiza. Anatafuta watu wa kuwatumia kwenye utumishi mkubwa kwa ajili yake. Anawatafuta watu kama hao. Hajawapata bado. Bado tupo hafu. Tunataka Yesu, tunataka dunia. Tunataka kuja kanisani, tunataka tuende disco. Tunataka tutulie, tunataka na umbea. Tunataka dhambi, tunataka na utakatifu. No, amua. Haleluya watu wa Mungu. Amua kikamilifu kwamba nataka nimpende Yesu. Nataka nimpende Yesu mimi. Nimeteseka vya kutosha. Nataka nimpende Yesu. Nataka nimpende Yesu. Nataka nimpende Yesu tena. Nataka nimpende Yesu tena. Nataka nijitoe kwa Yesu tena. Nataka nimpende Yesu tena. Tena na tena nampenda. Na kesho nitampenda. No matter nini kitatokea, nitampenda Yesu. Nimepata kazi sijapata, nitampenda Yesu, nitamsaliti. Nimepata kazi nzuri, nitampenda Yesu, nimemsaliti. Nitakuwa na fedha, nitampenda Yesu, nitamsaliti. Chochote kitatokea, nitampenda Yesu, sitamsaliti. Amua, afu uone kama Yesu atakudisappoint. Uone. Yaani hapa ni sasa Mungu anakuangalia, mwanangu nachelewa wewe. Njoo. Unajua kuna katoto kazuri umekanunulia zawadi, nakwambia njoo, kanazunguka nje, unajua? Njoo nimekuletea zawadi, kanazunguka nje. Takuja kiki kiki, kanazunguka zunguka. Yaani unakaonea huruma, kangejua kama kuna zawadi nzuri, kangekuja. Mungu ndivyo anavyokutazama. Haujaamua. Bwana asifiwe sana. Mtu yote aliyeamua Mungu anamtumia. Asubuhi nilisema hivi, maandiko yanasema hivi, mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Sawa? Wewe hapo, si unaona tumejaa hivi. Ukienda kule simu la ndege watu wamejaa kanisani. Ukienda Marekani watu wamejaa kanisani. Mungu anasema hawatoshi. Hawatoshi, ni wachache. Unajua kwa nini wachache? Sio kwa sababu ni wengi, ni kwa sababu hawataki. 90% au 80% walioko humu ndani hawataki kumtumikia Mungu. Hata kama wanataka, wanataka faida zao binafsi. Hawataki. Yaani wapo lakini hawataki. Yani anyway, wakinipa nafasi nitafanya, siponipa basi sio mbaya. Anyway, ya unajua ya sio mbaya. Ya, yani Wana take it easy. Natamani ujione kwamba Mungu anakuhitaji. Bwana asifiwe sana. Ujione kwamba Mungu anakuhitaji. Ujione kwamba wewe sasa uanze kubadilika kutoka kuwa mtu wa mwilini. Acha mambo ya mwilini. Maandiko yanasema hivi, watu wa mwilini ni watoto. Mmenielewa? Ni watoto. Can you imagine? Kwa jirani yako pale kuna mgonjwa miaka mingi na unamwangalia, unampaga pole tu. Hujawahi hata kwenda siku moja kumwambia neno la Mungu, hata kumwombea. Unasema ah, mateso tuliumbiwa wanadamu. Unajua watu wanazo kauli. Tuliumbiwa nini? Hujafa hujaumbika. Ndio maana tunaongeaga mateso binadamu ndio hivyo bwana. Yetu sote haya magonjwa. Ameokoka huyo anasema hivyo. Yetu sote ni magonjwa. Yakikuvamia unaweza kukemea, unakemea shetani gani tena? Wewe umesema yetu sote. Ndio amekuja. Haleluya. Unaweza kugundua kwamba mtu hivyo bado ni mtu wa mwilini. Bado anatazama mambo kama watu wa dunia wanafanya nini? Wanavyotazama. Mungu anatafuta watu ambao watakuwa ni watu wa rohoni. Sijasema mtu wa rohoni ni mtu anayehubiri, nisikilize. Mtu wa rohoni sio mchungaji wala sio mwinjilisti wala sio anayehubiri. Mtu wa rohoni ni mtu aliyebeba tabia za Kristo ndani yake. Anapotokea tu watu wanajua huyu ni mtu wa Mungu. Anapoongea wanajua huyu ni mtu wa Mungu. Wewe watu kule mtaani wanakujuaje? Kule shuleni wanakujuaje? Wanajua ni mtu wa Mungu, wanajua ni mtu mwenzao. Angalia. Kwa sababu maneno anayoongea bora hata wa dunia. Can we imagine mtu ameokoka kabisa, kwenye simu yake ana Bongo Flava na anacheza. Imba tenzi nyimbo 112 haijui. Ila muulize jana wimbo gani umetoka, anajua wa dunia. Mngeza kuimba tenzi lango lango anaitikia tu lango ndi, anajua kwenye verse. Ila kwenye zile nani hawezi. Alafu anasema Bwana nitumie kwenye huduma yangu. Labda Bwana shamba, ila sio Bwana Yesu. I'm telling you. Unajua watu wa Mungu, niongee. Yesu gharama aliyolipa msalabani kwa ajili yetu ni kubwa sana. Gharama aliyotuachia sisi ni kujitoa tu. Anafanya kazi, ufanyi wewe kwanza by the way, anafanya yeye. Uko tayari kujitoa kwa ajili yake? Uko tayari kuacha mambo yote kwa ajili ya Yesu? Yeye anataka uache kila kitu kwa ajili yake. Uone atakavyokutumia kwa namna ya ajabu. Wote bado tunahitaji kwenda mbele. Wote tunahitaji bado kujitoa. Wote tunahitaji kujitoa kwamba Yesu naanza upya leo. Natamani mchana leo umwambie Yesu naanza upya. No, nimekuwa mtu wa mwilini sana. Nimefikiri mambo ya mwilini sana. Wewe unajua unateseka kwa sababu bado unajitafutia mwenyewe riziki zako. Unajitafutia mwenyewe mambo yako, ndio kinachokutesa. Yaani kinachokutesa ni kwa sababu wewe bado unataka kujiokoa. Biblia inasema hivi, anayejiokoa nafsi yake atafanya nini? Ataiangamiza. Anayeiangamiza atafanya nini? Neno la Mungu limesema, sio mimi, usinichukie, limesema hivyo. Kama bado unajitetea sana kwenye maisha, kama unajitetea sana, huwezi kwenda popote. Hebu amua kwa 100% kwamba Mungu, mimi niko hapa. Wewe unayajua maisha yangu, unajua kuingia kwangu na kutoka kwangu. Ukiniacha wewe basi, ila mimi nitaamua kwa kwako, nimeamua kwa kwako. Full stop. Siku moja nilikuwa naomba nikamwambia Mungu, hili jambo hakuna mtu anayeweza kunisaidia. Usipofanya wewe basi mimi naibikia hapa hapa. Nilimwambia Mungu, hii issue Mungu hii hakuna anayeweza kufanya. Nina wazazi najua hawawezi, na marafiki najua hawawezi, mimi mwenyewe ndio siwezi kabisa. Kama Mungu utanyamaza basi. Ila mimi kwa sababu unajua hata Mungu asipofanya, hata ukimwacha unafikiri anapata hasara nani? Nikamwambia Mungu, mimi wewe bado ni Mungu tu. Nitaendelea kukupenda. Kama ulinipa mengine, usiponipa hili basi umeamua. Ila najua ni mapenzi yako nipate haya yote. Nakushukuru. Asante. Ila mimi naendelea kufanya nini? Kuchagua wewe. Mungu hawezi kukudisappoint. Ukifika hapo, sio uigize kama nilivyofanya mimi, uwe serious. Mungu hawezi kukudisappoint. I'm telling you, kuna vitu tunavihangaikia mtumishi wa Mungu ndio vinavyokutesa. Haujaamua kujiachilia kwa Mungu kwa 100%. Hebu naomba usimame mahali ulipo.
Mioyo yao ya kwamba wanahitaji badiliko, wanataka kuwa watu wa rohoni. Tabia zako ziumbike ndani yao kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Mchana wa leo umba jambo jipya, mchana wa leo umba jambo jipya kwa jina la Yesu. Umba jambo jipya ndani yao, umba jambo jipya ndani yao, umba jambo jipya ndani yao. Ule utu wa kale uondoke, zile tabia za kale ziondoke, ile nguvu ya dhambi iondoke kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la, mwambie Mungu akugeuze. Lia mbele za Mungu, usije hapa mbele kuonyesha tu. Mwambie Mungu kutoka ndani ya moyo wako kwamba hii hali siitaki, nataka Bwana uchukue nafasi ndani yangu, tabia zako uchukue nafasi ndani yangu. Nimechoka kuwa mtumwa wa tabia za mwilini. Mimi sio mtu wa mwilini. Yesu umeniokoa kwa gharama kubwa. Mtu unatamani wewe mtu wa rohoni. Rimande rebabashata, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Ewe mtumishi wa Mungu mtendakazi, tamka neno kwa ajili ya watu hawa, tamka neno kwa ajili yao, tamka neno kwa ajili yao. Mwambie Bwana wageuze. Rapakoshata, nguvu ya dhambi iondoke kwa jina la Yesu. Tabia ziondoke za kishetani kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Roho ya kubaki pale pale, tabia zile zile miaka yote, maisha yale yale miaka yote, kwa jina la Yesu aliye hai, navunja hiyo nguvu ndani yako, iondoke, iondoke, iondoke kwa jina la Yesu, iondoke kwa jina la Yesu, iondoke kwa jina la Yesu, iondoke, toka kwa jina la Yesu. Nguvu yote iliyokushika kwenye maisha yako ikuachie, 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 ikuachie in the mighty name of Jesus. Toka kuna giza, toka, toka kwa jina la Yesu. Ondoka kuna giza, ondoka, toka mapepo, toka kwa jina la Yesu. Haya, ondoka, ondoka majini, majini yote, waka moto, waka moto, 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 toka nje kwa jina la Yesu. Tabia zote za kipepo, ondoka, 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 ondoka kwa jina la Yesu. Haya, moto, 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 vite, moto, vite, moto, moto la moto, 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 kwa moto, mwachie vita, mwachie, mwachie, mwachie. Kila tabia isiyo kimungu iondoke. Tabia za Roho Mtakatifu ziingie ndani yao, tabia za Roho Mtakatifu ziingie ndani yao, ziingie ndani yao, ziingie ndani yao, ziingie ndani yao kwa jina la Yesu, ziingie ndani yao kwa jina la Yesu, ziumbike ndani yao kwa jina la Yesu. Tabia zote za kipepo ziondoke, ziondoke, ziondoke kwa moto wa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, kwa heri, kwa heri, ondoka, ondoka, leo ni mwisho, ondoka, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, ondoka, ondoka kwa moto la, ondoka, ondoka in Jesus name. Thank you Jesus. Hallelujah. Hallelujah.